MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Ndio maana hata Petro akasema kwamba mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Petro anaonya katika waraka wake wa pili mlango ule wa kwanza mstari ule wa 20 na 21. Tena tunakumbushwa ndugu zangu, leo nimeviweka vifungu hivi kwanza ili kuweka msingi kuona kwamba Mungu ameshughulika sana na mitume wake na manabii wake kuonya juu ya manabii wa uongo. Na kwa hiyo kuna maangalizo mengi, na hii haya ninayoyaleta ni baadhi tu kuonyesha jinsi Mungu alivyojali. Na sauti hii ambayo inaonya na kuonya, ndugu yangu, ichukue kwa uzito, kujua kwamba jambo hili ni jambo gumu kidogo. Wazungu wanasema ni serious matter. Unabii wa uongo ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa nyakati zote, sio wakati wetu tu, nyakati zote. Na kupambanua na kutofautisha limekuwa ni tatizo kubwa zaidi. Yeremia naye katika mlango ule wa 23 mstari wa 13 pale, Yeremia mlango wa 23 mstari wa 13 anazungumza. Yeremia ameyazungumza sehemu nyingi sana. Hapa anasema kama Bwana anavyosema, Bwana asema hivi, nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria. Walitabiri kwa Baali, wakakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, kufanya zinaa, huenenda katika maneno ya uongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake. Wote pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.